Watoto wangu ndo hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wakati wengine wakiwa wako kwenye mijumba yao, wengine wakiwa kwenye nyumba zenye samani marumaru za kutosha na vioo vya ulinzi kubwa, lakini kuna wengine ndani ya Dar es Salaam hii wanaishi kwenye maisha magumu sana, wanaishi kwenye maisha ambayo hata ukiambiwa hapa analala binadamu huwezi kuamini. Nyuma yangu hii ni chumba kabisa ambacho kinalala mama na watoto wake 6, na haya ni maisha kila siku, sio kwamba ataamka leo kesho maisha yatabadilika. Hapa nazungumza nikiwa eneo la Salasala Mbezi jijini Dar es Salaam. Salasala kama mnavyojua ni kwamba ni jiji limezungukwa na majengo mazuri, majengo ya kupendeza, lakini kuna watu ambao wanalala kwenye vibanda kama hivi kila siku, maisha yao ya kila siku, watoto na mama hivyo hivyo. Basi twende hapa, tunaenda kuzungumza na mwanamama ambaye anapitia changamoto kubwa sana, na atatuelezea nini kilimpata mpaka kufikia hapa anapolala yeye na watoto wake sita. Fikiria sehemu ni ndogo sana, hata kujigeuza ni mtihani kweli kweli. Ungana na mimi Melda Mtema, twende tukazungumze na mama huyu, yeye atatuelezea changamoto hii ilitokana na nini. Habari, unaitwa nani?
Salama. Naitwa Eunice Elias.
Eunice, nataka kwanza kufahamu, maana hapa ulivyokuwa unaniambia na matatizo nilikuwa naona ya kawaida, labda nitakuja kukuona na iwe tatizo la kawaida. Nini kimetokea mpaka ukafika hatua hii ya kuwa unalala humu wewe na watoto wako 6?
Mimi nilikuwa na nyumba ya vyumba vitatu kama vile pale. Nilidondoka, ilikuwa kama mwezi wa 5 hivi. Kilianza cha katikati, kikafuata kile cha mtoto wangu wa kiume, ndio kikawa kimebaki hiki cha kwangu ambacho nilikuwa nalala mimi na mume wangu. Kikaanza tena kikabomoka ukuta wa huku wa nje tena wa chooni. Nikawa nalala hivyo hivyo. Na muda huo mume wangu alikuwa Musoma, aliniacha hapa na aliondoka Musoma. Hakuniaga, aliondoka tu.
Yaani aliondoka tu bila wewe kukua. Na hasa nyumba ile tunapoiona hapo imevunjika ni kwa ajili ya nini? Ilipata tatizo gani?
Yaani sijajua ni sababu ya nini. Maana ulianza ukuta wa ndani na siku nilikuwa napika chakula changu na mtoto wangu ule pale alikuwa amelala kwenye chumba cha dada yake. Huyu mtoto hivyo amka tu, zile kuta za ndani zikadondoka. Zikadondokea kwenye chakula. Mimi kwa hiyo namshukuru Mungu sikuumia. Nilikuwa na mtoto huyu na yule pale wa kiume. Hakuna mtu aliyeumia. Mungu alitulinda. Haya, nikaendelea maisha. Jioni nikatoa yale matafari, nikatoa kwa nje, nilitoa kwa nje nikaenda kuishi humo humo. Kama kesho yake fuata tena ile ukuta mwingine ikadondoka tena. Tena hivyo kwa inadondoka ile nyumba mchana sio usiku. Nachomshukuru Mungu. Kinadondoka mchana na mimi namuomba Mungu, nasema Mungu nilindie watoto wangu. Umeona? Kija kikanidondokea kama hivi, mimi nani atakaye nisaidia? Kwa hiyo Mungu alisikia kilio changu. Nikawa naenda kuishi hivyo hivyo. Kuna huyu jirani yangu Mama Jojo aliguswa. Mama Jojo kujuana naye, mimi nilikuwa namuuzia maziwa, nilikuwa nimefuga ng'ombe na nilikuwa na maisha yangu mazuri, sio kwamba mpaka ningefika hatua hii. Hapana.
Na ng'ombe wameenda wapi?
Mama aliuza.
Aliuza ng'ombe? Alikuwa ng'ombe wangapi?
Kwa na ng'ombe wanne. Alimleta akiwa ndama mmoja, huyo wa kwanza ikabidi mimi kamfuga yule ng'ombe mpaka kazaa. Kana mchunga mwenyewe, amezaa amemaliza. Ng'ombe yule kana mfuga mimi mwenyewe, ananitenekeza hapa, anaondoka sema ambaye haijulikani, nabaki na watoto wangu mimi naokota makopo, watoto wangu wale. Alafu ya maisha kimshinda tena narudi mahali hapa, mimi napokea mume wangu, nakaa, maisha naendelea. Ng'ombe wa mwisho nakuja kumuuza. Nikamwambia mama wangu, hivyo unavyoona kama nyumba hii hapa imenidondokea na watoto, kwa muuze ng'ombe nijengee nyumba. Akaniambia panda Bati hayo hapo ambaye anasema chumba hiki hapa cha mwisho. Alafu kimeshameguka, kimeshadondoka kuta ya mwisho. Panda juu utoe hizi bati ujenge. Mimi hapo sijengi. Nikaa mimi kila siku. Kila siku nikiwa mimi nalia ndani. Nikiwaambia nyumbani mama yangu, mimi na kaka zangu na mama yangu. Mama ananiambia rudi nyumbani, kwani unamng'ang'ania wewe mwanaume ulizaliwa naye? Mimi namwambia mama, hivi wewe umetulea, japo kwa baba alikufa, leo ulitumia kutulea. Sasa mimi itakuwaje mimi niache watoto wangu wabaki wanateseka? Naona sasa ndo akili yako kipumbafu hiyo. Tajwa mwenyewe. Nikimwambia kaka, ndo hivyo hivyo wanavyoniambia ndugu. Hata niona tatizo yoyote, hata nilale na njaa, nikiwaambia ndugu zangu hakuna mtu ananisaidia.
Na una watoto 6 eh?
Na watoto sita nimezaa naye baba huyu huyu huyu, na amenioa nikiwa msichana.
Na watoto wako wanasoma?
Watoto wangu ndo hivyo.
Kuna mtoto ambaye anasoma kati yao 6?
Kuna mwingine anasoma, kuna mwalimu kwa hapo ng'ambo anaambia mimi nitakusaidia mama Shani, hata usijali. Ndio akaniwekea hata makopo ya kikaa. Akiwa mengi ananipigia simu ananiambia njoo uchukue. Mtoto wangu akienda shule anampa daftari bure, peni, kila kitu. Hata muda mwingine ananipa hela kula mwenyewe.
Sasa wewe katika maisha haya nini ambacho kinakuingiza chochote unaweza ukala na watoto kwa hivi sasa? Mkiwa hapa huna nyumba na chumba ndo kama hichi mnalala watoto.
Mimi ni mama ambaye napenda najishughulisha, sichaguagi kazi, hata nadhani majirani wote hawa wananijua. Sichagui kazi, najituma. Kama hivi naokota makopo, nakuta hata majirani wenyewe wako wananicheka, wananiambia hey, unaokota makopo. Dada mzuri. Nikamwambia mimi sio mzuri. Wazuri wako babani, mimi sio mzuri. Mimi naokota sijali, hata dampo nimepiga rato kwenye madampo kabisa, yani pale ambako namwaga matakataka. Mimi mradi nipate hela riziki ya watoto wale. Na mimi mama Shani sijai kwenda kumwomba mtu hata siku moja. Majirani wenyewe wanajua, labda wenyewe waguswe.
Sasa hapa hichi ni hapa kisehemu naona kama kiko ni mtoni, lakini ni sehemu yako, si ndio? Kwa hiyo hapa hata mtu anaweza katika vile vyumba vilivyodondoka mtu anaweza wakavirudisha hata vikapatikana hata vyumba viwili mkaweza kulala wewe na watoto.
Hapana, mimi nimepambana. Kuna mama wa kiroho nasali naye, nadhani yeye nilikuwa napita mapito, akanifuata yeye mwenyewe akaniambia, mama, naona mama Shani kusaidia nikupeleke kanisani. Nao mama anajishughulisha na kazi, nadhani hata nani anamjua mama Jojo. Kaniambia mimi nitakupa sehemu utafanya biashara ya kwangu. Umeona kama ya kwangu kweli. Mama yule akanipa 30,000 ya kuanzia, nikampa mtu akanichimbia mawe. Yule mama akawapa wagongaji, akaniambia baadaye nitakukata hela yangu ya ugongaji. Nikamwambia sawa. Kweli nimepambana, nikanunua kiwanja Mwitemo pale. Ndo nimenunua Mwitemo.
Temo ni wapi?
Unapita Bagamoyo, unapita Bagamoyo mjini. Ila mama ndo yeye ndo mwenyeji angewaambia ndo nimenunua huko kunaitwa Mwitemo.
Kwa hiyo Mwitemo nimepasha pafahamu. Kwa hiyo hapo ndo unaweza watu wakiweza
Kwa kweli hapa mimi sina imani na ubaba tena. Roho yangu imeshakufa ganzi, sitaki tena, sitaki. Mimi yani naomba wananchi tu wanisaidie, waguswe, awe mwanamke au mwanaume, matatizo yamkute mnyama. Bali binadamu. Wanijenga hata chumba kimoja, mimi na kiwanja changu. Babu ananiambia anakuja kuuza kiwanja.
hapa unapokaa
Ananiambia nitakuja kuuza kwa sababu anakaa kama mwanamke mwingine.
kana mwanamke mwingine.
Nikamwambia mimi sitakuja kuomba, nitalia na Mungu.
Heshima wa Tanzania, unapolala nyumbani umejifunika shuka zuri, uko kwenye paa zuri, hebu kumbuka hii familia inayokaa kwenye nyumba ya nyasi ambayo ni hatari hata kwa mazingira, kukiwa na kidogo tu na moto ni hatari, kwa sababu analala mama na watoto 6.
Mama amesema kwamba yeye alijipiga piga akapata angalau kwa kiwanja, anahitaji angalau chumba kimoja tu au viwili, ameshindwa tu hela ya kuweza kuanza hata msingi. Basi Shime wa Tanzania tumjengee basi hata vyumba viwili, tukijiweza hata vitatu, ili aweze kukaa na familia yake, kwa sababu maisha anayoishi si maisha salama. Na mbele kidogo hapo kuna mto, yani yuko kabisa pembezoni mwa maporomoko la mto. Basi tukumbuke, wewe ukiwa unashuka unalala na godoro, kuona wenzako analala katika mazingira magumu. Namba itapita hapo chini, ndio namba yake ya mkononi. We changa chochote 500, 1000, ukiwa na matofali basi hata una matofali 200 basi wasiliana naye kwenye hiyo namba. Unataka kujenga kabisa hivyo vyumba viwili, umsaidie atoke kwenye mazingira magumu, tutakushukuru. Basi Shime wa Tanzania, ungana nasi kwa ajili ya kuweza kufuta machozi ya huyu mama ambaye kila siku analia kwa ajili ya familia yake, na maana kwamba angekuwa sio watoto angeweza kuendelea na mambo mengine. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, endelea kutazama Global TV, lakini nakusii tusaidie kumsimamisha huyu mama tena atoke kwenye mazingira ya chumba kama hiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.